Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amewataka walimu wa shule za msingi na sekondari kuhakikisha wanafuatilia mwenendo wa tabia za wanafunzi wao katika shule zao ili kukabiliana na changamoto ya ukatili ikiwemo ubakaji pamoja na vitendo vya ulawiti. Hamisi Suleiman anaripoti.
Bwana Saadi ametoa wito huo wakati wa ukaguzi wa madarasa mapya 7 yaliyokamilika kati ya 14 yanayojengwa katika shule ya msingi Mirambo iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam.
Nitoe msisitizo, watoto wetu siku hizi wana changamoto nyingi za ukatili wa kijinsia. Utakuta watoto kwenye mazingira yetu haya, watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Tuombe sana uongozi wa shule, wewe mwenyewe mkuu wa shule pamoja na walimu wenzako, tuendelee kutimiza pia jukumu lile la kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama wa watoto wadogo. Tuwe karibu na watoto hawa, wanakaa muda mwingi na walimu. Mtoto akija kwa shule si vibaya, pamoja na kufundisha ili waweze kuelewa masomo na baadaye wafaulu mitihani, lakini pia kufuatilia hata nyenendo za watoto, kujua hawa watoto wana shida gani.
Nafasi hii kumwahidi mkuu wa wilaya kwamba yale yote aliyoyazungumza tunaahidi tutayatekeleza na tutasimamia kikamilifu. Mirambo tuna watoto 1517. Ina timu ambayo inajua wajibu wake, inatekeleza wajibu wake ipasavyo. Tunakuahidi.
Nawashukuru sana ndugu zangu, tumeona hii kasi ya shule hii ya Mirambo, mainjinia mliopewa ukandarasi huu, jamani, Mama Samia anajitahidi vya kutosha, mumunge mkono, tumuunge mkono wote, vijana wetu wasome, muwe kama nyie.
Aidha, Bwana Saadi akatoa maagizo kwa uongozi wa shule hiyo kuhusu utunzaji wa majengo hayo mapya ya kisasa, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi milioni 160 kukamilisha ujenzi wa madarasa hayo 14.
Kwa hiyo sasa nitoe wito kwa uongozi wa shule na wenzetu ambao wanasimamia. Cha kwanza, tujitahidi tukipokea pesa, fedha za miradi ya maendeleo tutekeleze kwa wakati, kwa kufuata zile taratibu, na tuendelee kusimamia ubora ili madarasa haya yakikamilika yaweze kusaidia kwa muda mrefu. Lakini pia utunzaji wa vifaa pamoja na kumbukumbu za mradi ziwekwe vizuri kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Yaani yoyote yule akiwepo hapa anapewa tu hizo taarifa, zimeandikwa, ziko pale, zipo kwa usahihi, zenye takwimu, inakuwa ni kitu rahisi zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa ya Hamisi Suleiman inakamilisha upande wa habari za kitaifa na sasa ni habari za michezo.